Umekuja mwenyewe vipi? Tuliona ulienda na Wema ulimsupport. Yeye mbona tujamuona?
Ile swali nilitegemea lazima atakuwepo. Hamna, ni majukumu tu. Alitamani sana kuwepo hapa lakini majukumu tu. Ananisupport sana na ameonyesha, amepost nini, na mimi ndio maana hata nilikubali pia kwenda kwake nikamsupport. Lakini majukumu tu yamemtokea. Unajua mambo ya kifamilia na hizi afya sometimes zinatokea. Yeah.
Mastaa gani wengine ambao ulitegemea ungewaona lakini hujawaona mpaka sasa?
Hakuna, watu wote nilioalika wamekuja. Kuna wengine bado wako njiani wanakuja. Unajua leo ni Arafa, kwa hiyo wengi tulikuwa tumefunga, hata mimi mwenyewe nilikuwa nimefunga. Ndio maana tumefuturu nini, wote wanakaribia wanakuja. Utawaona tu hapa ndani ya
Okay, kuna maneno alikuwa anasema umefulia bana, umepigika, huna kitu, Wema amekuchuna. Sasa kiatu kimekuja. Hebu unawaambiaje watu?
Ukimya unalipa sana. Sometimes mdomo wako mwenyewe ndio unajichawia wewe mwenyewe. Kwa hiyo ni muhimu sana hata watu wakiongea, huwezi kuwazuia watu kuongea. Nitaweza leo nikajitetea kitu fulani, kesho wataongea leo simuona viatu vimetoka, lakini kesho kuna watu wataongea kitu kingine tofauti na hiki ambacho kilichopo leo. Huwezi kuzuia binadamu kuongea as long as wana midomo na vidole vya kutype pamoja na bando. Hiyo siku zote zitatokea, lakini ndo ndugu zetu na ndo tunavyoishi na tulivyojikuza sisi wenyewe. Kwa hiyo tuseme inshallah tuendelee na maisha kama kawaida.
Eneo hapa. Kwa hiyo hapa ni moja ya madhao au zile fedha ambazo ulizipiga kwenye Big Brother ndo matokeo yake au matunda yake ni haya.
Sio hizo tu, kuna kazi nyingi sana nimezifanya pia hapa kati zimeweza kunisaidia ni kusave na kufanya vitu vingi sana mpaka kuja kukusanya kutengeneza hichi kitu. Ndio maana nimekwambia ni procedure iliyochukua kama miaka 2 kuweza kukamilisha.
Okay. Viatu vya kike hatujaviona vipi?
Bado, bado, bado. Siwezi kusema hakuna for now, lakini bado na mpango wa kufanya hicho kitu baadaye. Siwezi nika disclose kabisa ni lini au saa ngapi, lakini soon.
Na tumechelewa kuanzisha hii vitu. Tunaona sasa hivi kila msanii anakuwa na brand yake.
Yeah.
Ni tumechelewa au ndo wakati wetu sasa hivi?
Hamnaga kuchelewa. It's never too late kuweza kuanzisha kitu fulani as long as iko kwenye demand, still tutaweza kufanya kitu kizuri.
Okay, una idea yote ya kuanzisha kampuni kubwa labda kuhusiana na hivi, labda vitu vinatengenezewa hapa hapa nyumbani, usio unaenda nje?
Kuna vitu vingi ambavyo napenda kufanya hapa hapa nyumbani. Kuna vitu kama boxing, viatu, kuna kampuni nyingi sana za kufanya boxing hapa. Kwa sababu hata kusafirisha viatu kuja kuvileta pako mabox unakuta hata yanaminywa na nini na vitu kama hivi. Kwa hiyo kuna vitu vingi sana nitaongeza hapa hapa. Kuna mambo ya kufanya packing ya vitu kama hivi. Baadaye kuna plan ambayo najaribu kuifanya, inshallah Mungu akiweza kusaidia. Nikishakuja kukua katika level moja kubwa sana, napanga hata kuja kuchukua walemavu ambao wale ambao angalau wana mikono wanaweza kutumia mikono, wanaweza wakawa wanafanya packing ya hivi viatu kwenye mabox, kwa sababu hawahitaji kufanya kitu kikubwa. Kwa hiyo wanafanya tu packing ya viatu na nini, tuishi ni kazi ndogo ndogo ambayo inaweza kufanya tukasaidia kuweza kukuza uchumi wa nchi yetu na industry yetu kwa ujumla.
Hapo hapo una neno gani kwa serikali labda kwenye kuingiza gharama ni kubwa au kuna lipi ambalo?
Hapana, for now nadhani iko very fair kimtindo. Labda sijafinywa bado. Mimi ni mpya sana kwenye business kuweza kuongea kuhusiana na hilo swala, lakini niulize hili swala nikiwa nakuletea labda batch yangu ya 3 au ya 4, nadhani naweza kulijibu kifasaha zaidi.
Asante sana.
Asante.